Fear, ile kumwogopa Mungu ilikwisha.
Hofu ya Mungu ilitoweka.
Wakabaki wana hofu na kanisa kwamba nijiunge kanisani ili yani kwamba anaogopa mchungaji, anaogopa mwinjilisti, anaogopa mzee wa kanisa, anaogopa shemasi. Shemasi akiniona nimekwisha. Nani, na watu wakaogopa kutengwa na kanisa kuliko kuogopa kutengwa na Mungu. Ile hofu takatifu ambao hofu takatifu sio hofu ya kumwogopa mtu, ni hofu ya kumwogopa Mungu.
Ikawa imeondoka.
Ikaingia hofu ya kuogopa watumishi wa Mungu badala ya kumwogopa Mungu. Jambo la pili ni kupenda mali. Hey, anasa za mali na zingine zote zikawa zinaingia. Kwa hiyo makanisa yalipopenda mali yakatoka kwenye kuungana kuwa kitu kimoja, yakaingia kwenye kushindana. Kanisa lenu, wingi wa mali, uzuri wa jengo, idadi ya washirika kanisa lenu mpaka leo hii watu wanashindana, kanisa lenu lina washirika wangapi?
Kushindana, wingi wa mali, utajiri,
Kanisa lenu mmejenga la milioni ngapi? Je, ni gorofa? Kanisa kubwa Tanzania ni lipi? Mijadala kama hii ambao mbele za Mungu au kwenye kanisa la kwanza haikuwepo. Na kanisa la kwanza walikuwa wanaabudu kwenye familia, nyumba kwa nyumba, ama sehemu ambazo walikuwa wao wanazipendekeza. Jambo la tatu ni cultural conformity, kwamba kuendesha kanisa kuliko dunia kuendesha kanisa kuliko kanisa kuendesha dunia
yani mambo ya kitamaduni sasa zaidi, kanisa kuthamini sana utamaduni wa dunia, ndio.
yanaingia kanisani wa dunia. Sasa kwa utamaduni ule ukaingia kanisani kuendesha kanisa badala ya kanisa kutoka kanisani likaendesha dunia, inakuwa kinyume chake. Ndio maana kuna yale masomo kwamba nafasi ya kanisa kwenye jamii, inafaa kanisa liende kwenye jamii, sio jamii iingie kanisani.
Ije kwenye
Ndio mambo kama haya yalitokea. Jambo la nne lililopo ni technological distraction, kwamba kuna spiritual meditation kuchukuliwa na social media. Zamani walikuwa na muda wa kutafakari maneno ya Mungu. Sasa hivi ule muda wa kutafakari maneno ya Mungu umechukuliwa na social media, mitandao ya kijamii. Pastor Doctor, zamani ilikuwa ni rahisi sana kwenye daladala kwa mfano, unaenda labda unaenda mjini, unatokea labda Mbezi unaelekea mjini, ama unatokea labda Mkuranga unaelekea mjini, kwa wale ambao wanafahamu Dar es Salaam. Ilikuwa ni rahisi sana kukuta mtu anasoma Biblia kwenye daladala, lakini leo inawezekana, yani ni rahisi kukuta gari limejaa watu ambao wako busy kwenye mitandao ya kijamii,
hata ukimsalimia jirani yako anaweza hakusikii kabisa, hata
hakusikii.
Huwezi kumshuhudia.
ukimkanyaga hana habari, atakuangalia.
Eh, mm,
Sasa kumbe kuna athari kubwa pia,
ndio
Yaani sasa hivi huwezi kumwambia mtu habari njema kwenye gari, huwezi.
hawezi kukusikia
Yaani ukikutana naye tangu mwanzo wa safari mpaka mwisho,
hata kama una
mpaka mwisho.
unaanzia wapi?
Yeye utaona mara anafurahi, mara
Eh, eh, eh,
anacheka.
mara anacheka.
ukimsemesha na kuanzika
Ukimsemesha kwanza mpaka atoe, alafu
Eh, earphone.
earphone.
anakwambia watu wengine mnatuharibia starehe zetu.
Mm, ndio
Unataka kusema kitu hapo kwamba
nataka niseme kwamba yani tujitafakari, ndugu mshiriki na msikilizaji, kwamba tujitafakari ule muda wa kutafakari neno la Mungu turudishe, tutafakari neno la Mungu badala ya kushinda kwenye social media. Pastor, mfano wa kwanza ule kwenye daladala, lakini mfano wa pili ni rahisi mtu akakesha kuanzia saa 3 usiku au mpaka asubuhi, yupo kwenye social media badala ya kusoma neno la Mungu. Zamani ilikuwa neno la Mungu kusoma. Na jambo la mwisho ni leadership crisis, kupursue popularity badala ya purity, yani kutafuta umaarufu kuliko usafi
sawa, malizie usafi wa kiroho.
wa kiroho. Sasa hivi tunaangalia the famous pastor, pastor anayejulikana zaidi, mwenye anayefuatwa zaidi, pastor anayefuatwa na wengi zaidi, na tuna promote kwa vyombo vya habari, tuna promote kwenye magazeti, tuna promote kwenye mambo mbalimbali. Sio injili, yani kupromote sio vibaya, ila sasa una promote nini?
Una promote nini? Ndio
Kama
kama kwa mfano kama tunavyofanya sisi, maanake na sisi tuko kwenye vyombo vya habari, si ndio?
ndio, ndio, ndio,
Hizo social media tuna, lakini tuna promote nini? Ndio anachokisema.
ndio hicho ndio maana yake,
Sisi tuko hapo, mjadala wetu ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kuambia watu waelewe kwamba kanisa limetokea wapi, linatakiwa lifanye nini na linaenda wapi.
ndio.
Maana mwingine anaweza kusema mbona na ninyi mko kwenye media hapa, kwa hiyo na ninyi mna
Kwenye media
Na ninyi
promote.
mnaongea msichokifanya.
Na hata ukiangalia hata posti zetu Ukitembelea hizo mitandao yetu utaona sisi tunazungumza sana mambo kwa 100% tunazungumza mambo ya ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Watu wamjue Mungu, ndio maana tunasema Okoa Ulimwengu Sasa, ibada zinazoruka bonde la uzima kule kwa akaunti zetu mbalimbali.
Ndio.
Sasa hivi unaweza kumkuta Mkristo anaposti jicho tu. Sasa hilo lina faida gani kwa mtu?
Halina faida.
Kopi kopi.
Au kope kope au makucha yake anaposti, na huyo ni Mkristo. Huwa ninawaambia afadhali kila siku kukicha kama hauna.